Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo na mahojiano ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini leo Jumamosi, na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Eliakio ametamatisha ibada ya leo ya kuvuka mageti saba. Hakika watu wamefunguliwa maelfu kwa maelfu kama unavyotazama mtazamaji katika matangazo haya. Na sasa twende moja kwa moja tukafanye mahojiano na watu wa Mungu, waeleze ni kwa namna gani wamefunguliwa kuelekea katika kongamano kubwa kabisa la tarehe 15 wiki ijayo siku ya Jumatano kule Kitefu. Mimi ni Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Twende katika mahojiano haya. Ya leo kabisa, ibada ya kuvuka mageti saba. Kwa upande wako umefunguliwa kiwango gani baba?
Kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Na unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Godlove Andrea kutoka Poli.
Kutoka Pole. Mtumishi wa Mungu pia ana kongamano kubwa tarehe 15 pale Kitefu. Pata nafasi ya kuwakaribisha watu watatu na unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi?
Eneo la uchumi,
Na biashara. Basi pata nafasi ya kualika watu watatu katika kongamano hilo wiki ijayo.
Naalika ndugu wangu wa karibu.
Ndio. Wote utafika nao katika kongamano. Asante na ubarikiwa, salimia wanapoli. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji na matangazo ya moja kwa moja kutokea hapo ukumbini leo Jumamosi. Kumbuka mtumishi wa Mungu hivi ndivyo alivyotamatisha ibada ya leo. Malaki kutokea wapi? Kikwe. Tazama kidogo kamera hapa Malaki kutokea Kikwe. Leo mtumishi wa Mungu umeona namna gani alivyoendesha ibada hii ya kuvuka mageti saba, ni kwa kiwango gani umefunguliwa?
Kwa kweli mimi nimefunguliwa kwa kiasi kikubwa, hususan kwa mambo aliyoniambia, kwa sababu alivyokuwa ananiambia ni vitu ambavyo na mimi nilikuwa navihisi hisi, ila nimekuja kupata ukamilifu kwa kwake.
Ndio. Ne kabisa. Na yote aliyokuambia ni kweli.
Yote aliyoniambia ni kweli, utafikiri alikuwa anaishi na mimi.
Hebu alike watu watatu katika kongamano la Jumatano ijayo pale Kitefu.
Na mimi nawalika watu watatu katika kongamano lijalo,
Akiwemo nani na nani wataje?
ikiwemo mke wangu, ndugu yangu, naitwa Isaya na mke wangu.
Ndio. Wote unawalika katika kongamano.
Pia na familia nzima.
Na asante na familia nzima. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja. Asante sana, asante sana kaka, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka kwamba tunaelekea tarehe 15 katika kongamano kubwa kabisa pale Kitefu, na tunazungumza na watu wa Mungu ambao wamefika hapa hii leo na